Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo basi neno la Mungu bado tunaendelea kufurahia furaha iletwayo na Kristo mfufuka. Na leo tafakari ya neno la Bwana, injili yetu inatuambia kwamba tumtangaze Kristo mfufuka kwa wengine. Lakini kabla ya kumtangaza huyu Kristo, lazima uamini kwamba amefufuka, na ndivyo uweze kuwaambia wengine kwamba Kristo amefufuka. Hili ni tatizo linalowakumba wale wanafunzi wa mwanzo. Baadhi yao kama tunavyoona katika Injili hawakumwamini Kristo kwamba amefufuka, na leo Yesu anawakemea kwamba waamini, na ndipo waweze kupeleka habari hizi kwa wengine. Kristo mfufuka anayo nguvu ya ajabu. Akishakutana na wewe lazima akubadilishe na kukurahisishia tu maisha yako. Maisha yako kama alivyokutana na yule kiwete na kumrahisishia maisha yake. Zaidi ni kwamba hata mhubiri mwenyewe akishakutana na Kristo mfufuka na kuanza kumhubiri na kuambia, anajikuta akibadilishwa kwa njia ya ajabu kiasi kwamba hakubali kabisa kuacha kumhubiri huyu Kristo. Ndugu zangu, hili ndilo lililowakuta mitume ambao tunawasikia leo katika somo la kwanza. Wao hawakuwa tayari kabisa kumwacha Yesu, wako tayari kumhubiri hadi gerezani. Wanakatazwa, lakini wanasema tumtii Mungu au wanadamu. Ndugu zangu, wako tayari kumhubiri hadi gerezani. Yaani wameonja wema wake, ukuu wake, ulinzi wake, na hivyo hawataki kumwacha. Ndivyo ilivyo kwa yeyote atakayekutana na Kristo, lazima aendelee kumfundisha. Ndugu zangu, fundisho hili linatoa onyo kwetu, hasa wale ambao tayari tumeshakutana na Kristo pekee. Jamani, unashangaa kuona kwamba mtu alishawahi kukutana na Kristo, alishawahi hata kujiunga na ule utoto mtakatifu wa kipapa, alirusha maua, akacheza, alikuwa shirika la Bikira Maria, lakini unashangaa tu anapata sijui mchumba wako dakika mbili eti amemuasi Kristo, hata hakumbuki tena kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Labda aliwahi kucheza kanisani na hata kusindikiza vipaji, wengine labda waliwahi kuwa hata watumishi kanisani au kujiunga na shirika la Bikira Maria au kujiunga na Charismatic. Sasa unashangaa tu kuona kwamba hati mtu huyu sasa amebadili dini ili aolewe sijui aoe. Yaani unashangaa kabisa. Jamani, hamuonagi uchungu? Huyu mtu hakuwafurahisha ninyi, huyu Kristo mfufuka hakuwagusa maisha yenu. Lazima tujue kwamba mtu wa namna hii kamruhusu muovu amchezee, na ndiyo maana maisha ya wengi huishia katika kuhangaika tu. Shinda vishawishi, linda imani yako. Nguvu ya Kristo mfufuka ina uwezo wa kukusaidia. Au unakutana na mtu wakati akiwa kaajiriwa na pesa zipo, alikuwa muumini mzuri kanisani kila siku, lakini kaona kwamba mambo yamemwendea vizuri, basi anaachana kabisa na kanisa, anaona Mungu anampotezea muda wake. Uwe makini sana. Wapo wengi wanaojinyenyekesha, wanaenda kusali kuomba hata waajiriwe, lakini wakishaajiriwa wanapata pesa, wanamsahau Mungu kabisa. Angalia pesa zako zisikufanye umsahau Mungu. Angalia pesa zako zisije kufanya ukawa na kiburi ukamsahau Mwenyezi Mungu. Hukumbuki tena wema aliyokutendea pengine wakati ukiwa unaomba. Ona uchungu kwamba unamwacha Kristo mfufuka. Tukumbuke jinsi alivyowahi kututendea wema mkubwa na kuhakikisha kwamba kamwe hatutamwacha, na tutakapomwacha basi tumeamua kuchagua njia ya kifo. Umeamua kuchagua kuozea kaburini. Lakini ukiamua kumchagua Kristo mfufuka, umeamua kutembea katika maisha ya amani, kama anavyosema amani kwenu, basi na wewe uendelee kuwa mjumbe wa amani wa Kristo mfufuka. Nakutakia Jumamosi njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kukumbusha shajara za Asali Mubashara zibaki chache, kama box moja tu nadhani, pale St. Joseph Cathedral kwenye container la kwaya Dar es Salaam, jipatie pale. Moshi Bookshop nazo nafikiri zinaishiishilia. Na hapa St. Damiano Msimbazi zibaki chache, pata nakala yako tumalizie za mwaka huu, then tusubirie za mwakani. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza. Hongera sana kwa kumpenda Mungu, lakini hongera kabisa kwa kulisikiliza hili neno la Mungu. Liendelee kufanyia uponyaji, liendelee kufanya umpende Mungu zaidi zaidi na zaidi, uendelee kuishi maisha ya mwanga, maisha ya Kristo mfufuka. Bye bye.